Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Nteze Media. Nteze Media ni platform kubwa zaidi hapa nchini Tanzania ambayo inakuletea habari za michezo na habari mchanganyiko. Sasa nikukumbushe wewe ambaye unataka kupata taarifa zaidi kupitia Nteze Media, unaweza ukacomment, ukalike, ukasubscribe na ukashare kwa washikaji, ndugu jamaa na marafiki, ili na wao wasipitwe na mazuri kupitia Nteze Media. Nteze Media imekujia kukuletea taarifa bomba kabisa, taarifa za michezo, taarifa kubwa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa miongoni mwa taarifa ambao siku ya leo nataka nikuletee na ni tofauti kabisa, ninagusa kitu ambacho ni chanya. Siku kadhaa nyuma Manchester United walimtangaza kocha wao Ruben Amorim kutokea pale Sporting CP jijini Sporting pale Ureno, na Ruben Amorim ni miongoni mwa makocha ambao anasifika kwa staili yake mpya ya uchezaji wa back 3 and 3 3 4 3, ambapo amefanya vizuri zaidi na amefanikisha kuipatia ubingwa mara tatu mfululizo timu ya Sporting CP pale nchini Ureno. Na Manchester United kupitia uongozi wao chini ya Sir Jim Ratcliffe wakaona ni bora zaidi kumuondoa Erik ten Hag kipara na kuchukua nafasi hiyo ya kipara kwa Ruben Amorim kutinga. Sasa siku ya Jumapili Manchester United waliingia dimbani kucheza na Ipswich Town ya Kieran McKenna na Ipswich Town kulazimisha sare ya bao 1-1 dhidi ya Ruben Amorim, dhidi ya Manchester United na Ruben Amorim pia. Lakini siku hii leo Man United wanaingia dimbani kucheza na Bordeaux ya Italia, mchezo wa Europa League. Tuone vipi ataingia vipi. Lakini katika mazungumzo ya kocha wa Manchester United Ruben Amorim alisema timu yake ilikuwa inaonyesha kama haina confidence, ile hali ya kujiamini, kwa sababu ilikuwa ni mfumo mpya kabisa. Lakini pia akasema atazidi kufanya vizuri zaidi katika kiwanja cha mazoezi, wachezaji wa adapt zaidi mfumo wake wa 3-4-3 ili kuingia kwenye ubora zaidi, ili kufanya mambo makubwa zaidi. Mimi nikukumbushe Ruben Amorim miongoni mwa makocha wa kisasa ambao wameshawahi kupita pale Carrington kipindi cha internship yake aliyofanya pale 2017, kipindi hicho Manchester United ikiwa chini ya Jose Mourinho. Ruben Amorim ni miongoni mwa makocha wa kisasa ambao wanakuja kwa kasi hapa ulimwenguni kwa sasa. Kwa mimi nikukumbusha na kushukuru zaidi ambayo una comment, na like, na share, na subscribe ili kupata taarifa ambazo zitakujia kupitia Nteze Media. Nteze Media moja ya kituo bora kabisa cha matangazo ambacho kinakuletea taarifa za michezo na burudani na vitu vingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Simba Nteze Junior, niko hapa siku ya leo. Shukran sana kwa ambao wananipa nguvu.